Tukielekea huko jijini Kiev ambako serikali ya Ukraine ndiyo inafanya shughuli zake huko, ndio makao makuu ya serikali ya Ukraine. Kwao siku kadhaa zilizopita mambo yamekuwa ni mazuri kwao, wamekuwa kwenye chereko chereko wakifurahia ile ombi lao la muda mrefu, ile subiri subiri yao ya muda mrefu katika vitu vikubwa sana walivyoviomba kutoka kwa washirika wao, marafiki zao wa nchi za NATO, hatimaye kikawa kimetimia. Nacho si nyingine ni ndege za F-16 zimeanza kuwasili, ndege ambazo zaidi ya nchi moja wanachama wa NATO waliahidi kwamba watawapatia Ukraine, na ndege hizo zimeshaanza kuwasili nchini Ukraine. Mataifa kama Denmark, mataifa kama Netherlands, wote hao waliahidi kumchangia Ukraine. Na sio hao tu, wapo na mataifa mengine ambayo yameahidi kuchangia Ukraine, ambapo Ukraine itapata ndege nyingi sana. Sasa ukijaribu kufuatilia, Rais Zelensky ana haki ya kufurahi kwa sababu ameshasema namna pekee ya kuzuia, kuna mabomu hayo ya Mrusi ambayo ni hatari, yani hayazuiliki. Nishafanya makala nikaelezea, yanaitwa glide bombs, ni mabomu ambayo yana hatari. Sasa hayazuiliki kwa sababu linapokuwa limeachiwa na rubani kule, litakuja, lazima litakuja, lina zaidi ya 90% ya kwenda kushambulia eneo lilipofika, na likifika pale kitu linachokifanya ni hatari au ni balaa kubwa sana, kwa sababu yanawekewa milipuko mpaka ya tani 3. Huo kiasi cha mlipuko huo, ina maana ni hatari inakuwa ni kubwa sana. Sasa hali hii sasa ikapelekea huyu rais aseme kwamba namna pekee ya kuzuia hizo ndege ni kuzitungua huko huko juu kabla hajaachia lile dunguli au lile bomu, ni kuitungua huko huko. Ina maana hiyo ndo njia pekee ya kudili nayo. Sasa huwezi ukatungua huna ndege. Ndege ndo hizi zimeanza kuwasili, kwa sababu alisema hivyo kwa sababu mifumo ya anga haiwezi kutungua yale maglide bomb, na ndege kama hizi zimeanza kuwasili, bila shaka atafurahia kwa sababu jeshi la Ukraine lilikuwa lina changamoto, wana ndege lakini ndege za zamani za Kisovieti zile za S-25 na ndege nyingine ambazo kusema kweli zilikuwa zinawaangusha. Kwa hiyo sasa hivi Urusi ana changamoto nyingine, adui yake ameongezewa uwezo zaidi. Kwa hiyo sasa itakuwa ni mbinu ya piga ni kupige, lakini inabidi na wao Urusi wawekeze kwenye silaha za kuweza kutungua ndege hizi, yani mifumo yao ya kujilinda na anga, kwa sababu ina maana tutategemea vita zile air to air fights, vita za marubani wa ndege za Urusi, zile ndege zao za Urusi sijui S-57 na ndege nyingine kama MiG na nini, lakini hasa S-57. S-57 ni fifth generation, kwa hiyo ni ndege ya mbali sana, ni ndege bora zaidi kulinganisha na hii F-16. Nitakupa sifa zake au ifahamu ndege ya F-16 ikoje. F-16 ni ndege ambayo inaitwa Fighting Falcon. Hilo Fighting Falcon ndio kama jina lake. Unajua ndege za hizi za Marekani zinakuwaga zina majina ya ziada ya mbwembwe. Hii inaitwa F-16 Fighting Falcon. Sasa F-16 Fighting Falcon ni ndege ambayo kusema kweli ni ndege ambayo imeruka kwa mara ya kwanza miaka 50 iliyopita. Miaka 50 iliyopita kwa yule ambaye sasa hivi ana miaka 50 atakayekuwa anasikiza habari hii ndo afahamu ndege hii na umri sawa na yeye. Yaani ndege hii iliruka mara ya kwanza Januari 1 mwaka 1974. Ndio mara ya kwanza ndege hii iliweza kuruka. Ndege hii ya F-16 ina variants ambayo variants A, B na C. Ndege hii pia F-16 kuna nyingine variant yake inaitwa Mitsubishi F2. Kwa nini imeitwa Mitsubishi F2? Kwa sababu ndege hii Lockheed Martin, ambaye Lockheed Martin ndio kampuni wanayotengeneza baada ya kuwa wamenunua haki, yani wamenunua kiwanda cha ndege kilichokuwa kinatengeneza ndege hii kipindi hicho ambacho kilikuwa kinaitwa General Dynamics. Sasa General Dynamics wakaamua kuuza viwanda vyao vya kutengeneza ndege, ambayo ndege yao ni hii ambayo walibuni. Wakawa wamewauzia sasa haki zote Lockheed Martin, ambao wakati wanawauzia Lockheed Martin walikuwa ni wanajulikana kama Lockheed Corporation, na haki hizi waliwauzia wa Lockheed Martin mwaka 1993, lakini miaka miwili baadaye Lockheed Corporation hao wakaungana na kampuni ya Martin Marietta au Martin Marietta Corporation. Sasa baada ya kuwa wameungana nao, ndo hii kampuni kuanzia kipindi hicho inaitwa Lockheed Martin. Ni kuna share katika kampuni hizi mbili, na Lockheed Martin ndo hao sasa hivi wanatengeneza madege kama vile F-35, madege ambayo yana hatari sana kwenye mambo ya anga, kwenye majeshi ya anga. Tutayaongelea siku moja, siku nyingine hapa si mara pake. Sasa Ndege hii tukiendelea na sifa zake, ndege hii tangu imeanza kutoka mpaka sasa hivi bado iko kazini, iko in service, yani inafanya kazi, haina shida, haijastaafishwa. Lakini jeshi la Marekani lenyewe limeacha kununua, yani linazo zile ambazo zipo linazitumia hizo, hainunui zaidi. Na sio Marekani tu, na kuna mataifa mengine nitayaongelea pia na yenyewe yamekuwa hayatumii. Ndege hii inatumika na mataifa zaidi ya mataifa 27. Ni mataifa mengi yanatumia ndege hii, yamenunua kwenye majeshi yao ya anga. Nitayataja machache tu, kama vile Marekani wenyewe, kuna taifa la Ukraine ambao ndio wanaenda kupewa sasa hivi, kuna taifa la Morocco, lakini kuna taifa la South Korea, kuna taifa la Uturuki, kuna taifa la UAE, United Arab Emirates hawa, kuna taifa la Portugal ambao hawa ni Wareno, kuna taifa la Indonesia, kuna taifa la Oman, kuna taifa la Israel, kuna taifa la Singapore, lakini wapo pia Pakistan hapa, kuna Argentina na mataifa mengine mengi. Haya ni machache tu nimeyataja. Lakini sasa yapo mataifa yaliyokuwa yanatumia F-16 lakini yenyewe yakawa yameachana na kutumia ndege hizi. Kuna hawa tunasema Denmark. Denmark wenyewe waliacha kutumia hizi F-16, na baada ya kuwa wameacha, baadhi wamewauzia Argentina ndege 24, zilizobaki wanawapa Ukraine, yani wanawadonate, wanawapa Ukraine, bwana na nyie katumieni, sisi hizi tumeacha. Ina maana wenyewe wana shift, wanatumia tushaona hizi na miaka 50, wanatumia bora zaidi hizi F-35. Hebu imagine wewe unakuwa unapigana vita leo, mwenzio ana F-35, wewe una ndege kama hizi F-16, hapo kitatokea nini? Yani silaha ile ambayo ni bora zaidi. Teknolojia imebadilika sana. Hizi F-35 ni bora sana. Kuna mambo ya flight control, kuna avionics pale, mambo ya avionics na nini na vitu vingine vingi ambavyo ni teknolojia bora za kisasa za uendeshaji wa ndege. Ndege ndio maana ndege tunazitem, kuna hizi fifth generation ambayo kizazi cha tano cha ndege ndio zinakuwa bora zaidi kama hizo F-35. Sasa mtu anapokuja na ndege kama hiyo, alafu wewe unakuja na ndege hii kwenye vita ambayo imezeeka, bila shaka atakuzidi tu, atakusumbua. Kuna vitu lazima atakuzidi. Lakini F-16 sina maana kusema kwamba ni ndege mbaya, ni ndege bora sana, pamoja ni ndege ya muda mrefu, na ndio maana nchi nyingi hazijaistaafisha, na ndio maana kuna nchi kama vile hii au Argentina wameamua kuzinunua hizi F-16. Wameamua kuzinunua kama unavyoziona kwenye picha hapo. Wameamua, ni ndege ambazo ni bora kama unavyoziona, zina muundo mzuri sana, zinavutia. Kwa hiyo unaweza ukaona hivyo. Lakini mbali na hivyo, pia wanachokifanya Lockheed Martin unavyonunua ndege, baada ya kwamba hizi ndege zimekupoza, hizi wanazoziuza sasa hivi zinakuwa zimeboreshwa, yani ili ziendane na usasa zaidi, yani waka namna ambavyo teknolojia imebadilika. Kwa hiyo kuna kopo zinaboreshwa vile unavyotaka wewe, kunakuwa kuna variants zake. Kama unaenda kununua sasa hivi F-16 kutoka Marekani, lakini ukinunua ile ambayo imetokea labda Denmark, bila shaka hiyo itakuwa ni kongwe, itakuwa ambayo muda wake umepita. Lakini ukitaka F-16 watakakuuzia Lockheed Martin, wanaweza kuuzia walioiuza mwaka 1980. Kwa hiyo tunaendelea na nchi hizi ambazo zimestaafisha. Pia kuna hawa Netherlands. Netherlands wenyewe wamestaafisha, lakini ndege zao 6 wamewauzia Jordan, wakawauzia Chile 34, ndege 42 wamewapa Ukraine na wenyewe wanawapa Ukraine. Lakini kuna Italy naye amestaafisha hizi ndege, lakini kuna Norway. Norway na yeye ameretire ndege hizi, yeye anaenda kutumia F-35. Alafu hizi nyingine amewauzia Romania. Kuna ndege ambazo amewauzia Romania. Hao ndio mataifa ambayo mengi mengine yamestaafisha, anasema yanawapa Ukraine. Lakini hizo ndo sifa chache za ndege hii. Lakini ndege hii ina bubble, unasema ile bubble canopy. Canopy ni kile kioo ambacho kinakuwa juu pale kwa rubani, ambacho rubani anakuwa, kichwa cha rubani kinaonekana kupitia ile canopy hii. Ni bubble canopy, canopy ambayo yani imefananishwa, kioo kile cha rubani kimefananishwa, kina umbo la bubble. Bubble ni povu, umbo la povu. Kwa hiyo rubani ana uwezo wa kuona kote, ana uwezo wa kuona mbele, kulia, kushoto, ana uwezo wa kugeuka nyuma, na rubani ana uwezo wa kuona bila shaka, bila shida yoyote. Lakini sasa ndege hii pia ina ejection seat ambayo ndege nyingi za kisasa zinakuwa nazo, na hii ni muhimu kwa ajili ya maisha ya rubani. Kuna hatua inafikia kwamba rubani hawezi kupona tena, ndege ile lazima ilipuke. Kwa hiyo angalau maisha ya rubani yaokolewe, kuna hiyo ejection seat amba kwenye seat yake kuna namna akishika inatoka nje ya ile ndege. Hapa kinatumia mfumo unaitwa mifumo inaitwa ya G-force, ambayo anapokuwa kakitoa kile kiti kinatoka muda ule ule na kuweza kutoka Hapo anaweza akafungua parachuti na akawa amepona. Lakini mbali na hivyo pia ndege hii ina uwezo wa kufanya zile nasema vertical climbs na vitu vingine ambavyo ni vizuri sana. Inatumia engine ya Pratt & Whitney turbofan engine, ambayo engine hii inayotumia ndege hii ni engine ambayo kwa kitaalamu inaitwa F100, kwa jina la ambayo ni jina la engine ni F100 PW 220, yani Pratt and Whitney. Hawa Pratt and Whitney kama nilivyowahi kuwasema, kuna hawa, kuna Rolls Royce, lakini ambao wanatengeneza mainjini haya mazito kwenye madege, ma turbojet, ma turbofan kwenye madege makubwa makubwa. Hawa yani ni kama ndo eneo lao, yani wameshika hasa hawa Pratt and Whitney. Ndege hii ina urefu wa mita 14.52. Kwa hiyo kama unazijua mita, yani hatua zako 14 ukizihesabu point 5, tena weka 16 maana imevuka na hii point zake hizi 5. Weka hatua 16 zile utakazozihesabu ndo urefu wa ndege hii. Kwa hiyo unaweza kuona ni ndege ambayo ni ndefu sana pengine kuliko Costa ile, Costa moja ile. Urefu wa ndege hii la kivita labda Costa ngapi hapa tuweke? Labda tuweke Costa 2. Hapo ndo tunaweza tukaona urefu. Nataka uimagine ili uone ina urefu gani. Height au kimo ina mita 5. Kwa hiyo unaweza ukaona kimo chenyewe ni dude, ni madude makubwa sana. Ukiona kwenye picha kwa sababu hatuyaoni tunaona ni madogo. Lakini ndege hii ni supersonic, yani inakimbia kwa kasi zaidi ya sauti. Lakini ndege hii mbali na hivyo ina wingspan, yani ule urefu wa mabawa wa mita 9, yani mabawa yake yana urefu wa mita 9, yani kutoka bawa moja mpaka bawa jingine ni mita 9. Hizo ndo unaweza ukaona, yani ni madude kusema kweli. Unaweza, kwa hiyo hizi tu mita ninazokutajia hizi mita, urefu, upana, una uwezo wa kutengeneza picha ile hata chini ukapata na kuona ndege hii ina ukubwa gani. Lakini ndege hii ina tani 16. Hizo ndo tani za ndege hii inayo. Unaweza ukaona ni uzito mkubwa sana, yani tani 16. Yeah, ni uzito mkubwa sana. Lakini mbali na hivyo ndege hii ina range ya kilomita 2027, yani ina uwezo wa kutembea kilomita 2027. Baada ya hapo ina maana itamaliza mafuta na kuhitaji refueling, yani kuongezewa mafuta. Lakini kama nilivyo variant zile nimezisema, lakini ndege hii pia mbali na hivyo kama nilivyosema ina F-16A, F-16C, F-16 B. Lakini mbali na hivyo ndege hii pia ina tunasema thamani ile wastani wa bei, lakini itategemea na aina ya variant unayoitaka, yani aina ya toleo lake unalotaka na sifa ambazo ndege hiyo itakuwa nazo. Ndege hii bwana, thamani yake ni dola za Kimarekani milioni 63, ambayo ukibadilisha Kitanzania unapata bilioni za Kitanzania 173. Inamaanisha ni pesa nyingi sana. Pesa ndio maana majeshi ya Afrika ukiangalia kwenye list ya wanaotumia huwezi ukakuta majeshi ya Afrika nchi zetu nyingi yanatumia. Ni hao tu kina Morocco, nchi chache sana. Hizi ndege ni habari nyingine kusema. Hii bilioni 173 za Kitanzania ukiangalia kwenye bajeti yetu ya ulinzi, yani tukisema tununue tu ndege hizi, yani bajeti yetu tutamaliza bajeti yote, tutanunua kama labda ndege ngapi? Kama ndege 4 hivi, bajeti yote inakuwa imeishia kwenye ndege, au ndege 3. Bajeti yote inakuwa imeishia kwenye ndege. Na squadron moja ya ndege kutokana na majeshi yenyewe inaanzia ndege 4 mpaka 24. Kwa sababu tumesema mule kwenye jeshi kuna vikundi. Wanajeshi huwa kuna platoon, zile section, company, battalions, vile vikundi. Lakini ukija kwenye ndege kama hivi na wenyewe wana vikundi vyao, wana squadron, squadron moja ndo hizo ndege zinaanzia 4 mpaka hizo 20 na ngapi. Yote hii unaweza ukaona nitaka upate uone picha ya hichi kitu ambacho kinaenda Ukraine. Kwa nini Ukraine anafurahia sana ndege? Kusema kweli nzuri sana, ndio maana haijastaafishwa, bado ipo kazini inaendelea. Lakini sasa ndo hivyo, tuendelee kuangalia changamoto. Ina maana measure and counter measure. Unapokuja tatizo, ina maana upande wa Warusi bila shaka wenyewe ndio wanaona kwamba ina maana wao wanatakiwa waje na solution, na solution ni marubani wao wafanye kazi nzuri angani, lakini pia wao na mifumo mizuri ya kujilinda na anga, kwa sababu kazi ya mifumo mizuri ya kujilinda na anga ni kuweza kutungua hatari kama vile za makombora, lakini pile mbali na kutungua yale makombora ambayo yanakuwa yamekuja kwenye anga yako, lakini pia na matishio kama drones na ndege za kijeshi au ndege za kivita kama hizi ambazo zimetengenezwa ili zimpe adui nguvu ya angani ya kuweza kushambuliana na ndege nyingine na kuweza kushambulia pia maeneo ya ardhini, kuweza kushambulia maeneo ya ardhini mbalimbali na kuweza kusababisha madhara kwa adui na kutengeneza utawala wa angani, yani air dominance or air superiority.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.